السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، يقول الله سبحانه وتعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Hatuna budi kumshukuru Mola wetu kutokana na fadhila zake nyingi na neema zake nyingi juu yetu, na kule kutuwafikisha sisi kukutana tena katika siku hii tukufu, tukiwa tuko ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake, tukiutekeleza wajibu ambao yeye ametuamrisha. Ni katika fadhila hizo ambazo tunatakiwa tumshukuru yeye kwa kutuwafikisha. Tunaendelea na mazungumzo yetu ambayo tunatoa tahadhari juu ya suala chafu la ushoga na usagaji ambalo limeenea na linaendelea kuenea katika ulimwengu, na sasa tunaanza kulisikia sana katika jamii zetu hizi. Katika mazungumzo yetu yaliyotangulia tulisema kwamba jambo hili ni katika mambo yaliyoharamishwa, bali ni katika machafu, ni katika khabaith, na yako maandiko mengi katika Qur'ani yakilikemea jambo hili, hasa yale yanayozungumza kuhusu kisa cha Nabii Lut alayhi salam. Lakini tukazitaja hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusu jambo hili na lile linalohusu Wanawake kutoshelezana wenyewe kwa wenyewe, na kwamba mambo haya kama yataingia katika jamii na watu wakayaona ni ya kawaida wakayafanya, basi maangamivu ya Allah subhanahu wa ta'ala yako karibu juu yao. Lakini pia tulieleza sababu za nje zinazolifanya jambo hili katika wakati wa sasa lienee sana, na tutosheke na hizo, kwa sababu kuendelea na mazungumzo mengi kutazirefusha hizi khutab zetu, kitu ambacho hatukipendi sana. Leo tuendelee kuzitaja sababu nyingine zinazolifanya jambo hili lienee katika wakati wetu wa sasa, na tutazitaja sababu za ndani yetu. Tutataja kitu kimoja kilicho na tanzu tatu ndani yake. Tataaddadu alawamilu ad-dakhiliyah allati tusahimu fi intishari al-fasad al-akhlaqi بشكل عام والشذوذ الجنسي بشكل خاص. وأول هذه العوامل تبدأ من الأسرة التي ينشأ فيها الطفل، والتي تساهم بشكل كبير في تكوين شخصيته وتوجيه سلوكه. وما نشاهده في بعض الأسر من تنشئة خاطئة تبدأ منذ الصغر تلعب دورا كبيرا في عدم تقبل الطفل لهويته الذكرية أو الأنثوية في المستقبل. Zipo sababu nyingi za ndani ya jamii yetu zilizochangia kuenea mmomonyoko wa maadili kwa ujumla na kuenea kwa ushoga hasa. Na ya kwanza katika sababu hizi za ndani inaanza katika familia ambayo mtoto hulelewa ndani yake, familia ambayo inachukua nafasi kubwa katika kutengeneza utu wake mtoto huyu na kuweka mwelekeo wake wa tabia. Na yale tunayoyashuhudia katika baadhi ya familia miongoni mwa malezi mabaya yanayoanza tangu utotoni yanachukua nafasi kubwa sana katika kumfanya mtoto huyu akatae ule utu wake wa wanaume wake au wanawake wake hapo baadaye. Hapa tunaelezwa suala la malezi na nafasi yake katika kulieneza jambo hili la ushoga au usagaji. Na bila shaka wazazi ndiyo wenye jukumu la mwanzo kuhusu ulezi wa watoto wao, baba na mama, kila mtu kwa majukumu ambayo sheria imempa kuwahudumia katika chakula chao, mavazi yao, malazi yao, kadhalika matibabu. Lakini pia ni wajibu wao kuwaelekeza watoto hawa katika mambo ya dini na kuwaamrisha katika mambo ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu lit-taqwa. Waamrishe watu wako na kuswali. Alkhitabu linnabii, anasemeshwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na anaposemeshwa yeye basi tumesemeshwa na sisi. Iamrishe familia yako na watu wako na kuswali, na wewe endelea katika hiyo ibada. Sisi hatukuombi wewe riziki, bali sisi ndio tunayekuruzuku wewe, na mwisho mwema utakuwa kwa wacha Mungu. Hii ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wazazi katika kuwaelekeza watoto wao mambo ya kheri. Lakini katika majukumu ya msingi ya mzazi au ya wazazi juu ya watoto wao ni muraqabatul abna wa mulahadhatuhum wa taqwimu sulukihim, ni kuwachunga watoto na kuwafuatilia pamoja na kuzirekebisha na kuzinyoosha tabia zao. Watoto hufuatiliwa na kuchungwa, kuyaangalia maslahi yao, kadhalika kuyarekebisha matatizo ambayo yanaweza kujitokeza ya kitabia katika makuzi yao. Watoto huangaliwa mienendo yao, nyendo zao, michezo yao, marafiki zao. Kwa nini marafiki zao ni hao? Sasa hivi watoto hao wako nyumba gani? Kwa nini wameingia katika nyumba hiyo? Wanafanya nini humu ndani? Haya ni miongoni mwa mambo ambayo mzazi anatakiwa ajiulize kila lahadha kuhusu mtoto wake. Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaokuwa na vitendo vibaya vya ushoga vinaanza utotoni, tena wakati mwingine bila ya ridhaa zao watoto hawa. Kwa hiyo msingi huo wa kuwafuatilia watoto ni katika msingi madhubuti katika malezi na makuzi ya watoto na kurekebisha. Na yako maandiko mengi, mafundisho mengi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo tunayasoma kila siku humu, na wanatueleza walimu wetu na mashehe zetu jinsi bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiishi na watoto, akizifuatilia tabia zao na kuwarekebisha pale wanapokosea. Miongoni mwa mafundisho hayo ni ile hadithi ya Umar ibn Abi Salama, anasema kuntu ghulaman fi hajri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa kanat yadi tatishu fi sahfa faqala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Anasema kijana huyu, mimi nilikuwa ni kijana mdogo katika malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati anakula mkono wake ukawa unahangaika katika sahani, hautulii sehemu moja kama ilivyo kawaida ya watoto. Sasa si jambo zuri lile, na kumrekebisha katika hilo sio gubu au sio jambo baya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ewe kijana, mtaje Allah kwanza, kula kwa mkono wako wa kulia na kula sehemu ambayo inakuelekea. Si hilo tu, hadithi nyingine ya Hasan ibn Ali mnaikumbuka, alipochukua tende ya sadaka akaitia mdomoni, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamkataza kwa sababu wao hawali sadaka. Nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba watoto hufuatiliwa, na panapoonekana kuna kasoro basi hapo hapo hurekebishwa. Wazazi kuwaacha watoto bila ya kuwafuatilia, wanajizungukia mitaani, wanaingia nyumba ile na kutoka nyumba hii, wanaingia kwenye banda la video moja kwenda banda la video jingine, masaa matatu manne, mzazi hajui mwanao yuko wapi. Jambo hili lina mchango mkubwa katika mmomonyoko wa maadili, kwa sababu watoto wanakuwa katika tabia ambazo wewe huzichungi, lakini pia katika kuleta hatari hii tunayoizungumza sasa hivi ya ushoga. Na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yamehimiza kuwaamrisha watoto katika mambo ya dini yao, lakini pia kuwapatiliza katika masalih, katika maslahi yanayohusu tabia zao na miili yao. Mnaikumbuka hii hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muru auladakum bis-salati wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10 wafarriqu bainahum fil madaji'.
Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waamrisheni watoto wenu na kuswali wanapofikia umri wa miaka 7, na wachapeni wanapoiacha swala watakapofikia umri wa miaka 10. Halafu watenganisheni katika malazi watakapofika umri huo wa miaka 10. Kwanza waamrishwe kuswali wakiwa bado wadogo, wameanza kujitambua, lakini wakifika miaka 10 na bado wana ukaidi, waadhibiwe sasa, kwa sababu utambuzi wao umekuwa ni mkubwa, hawataki kuswali, waadhibiwe. Lakini pamoja na hayo watenganishwe katika malazi yao. Sheikh al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahu Allah Ta'ala anasema katika sharhi yake ya Abu Dauda, anasema wafarriqu bainahum fil madaji', yani annahum la yattaji'u ba'dhum ma'a ba'd hatta la yahsula shay'un min da'awi ash-sharr au shay'un min ash-shaytani bihaythu yuharriku ba'dhum ala ba'd fala yakunu hunaka ittija'un min ba'dihim ma'a ba'd wa innama yakunu hunaka tafriqun sawa'un akanu dhukuran wa inathan am dhukuran faqat am inathan faqat, لأنه عندما يحصل التقارب يحصل بسببه شيء من تحريك الشهوة أو الفتنة أو ما إلى ذلك. Anasema mwanawachuoni huyu, na aliposema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba watenganisheni watoto wenu katika malazi, maana yake wasilale baadhi yao kwa baadhi nyingine, wamelala katika sehemu moja. Kwa nini? Kwa sababu yasije yakapatikana vitu vinavyopelekea katika shari, au kikapatikana kitu kutoka kwa sheitani kwa sababu ya kule kulala pamoja watoto. Kwa hiyo anasema basi pasiwepo kulala pamoja baina yao, wanaume kwa wanawake, kwa maana wasilazwe watoto wanaume na wanawake sehemu moja, au wanaume tu sehemu moja, godoro moja, wamebanana hapo hapo, isitokee hilo jambo hilo. Au wanawake peke yao wamelala sehemu moja, godoro moja, wamebanana hapo hapo, miili yao imegusana, lisitokee hilo jambo. Kwa nini? Kwa sababu wanasema itakapotokea kuna ukaribu baina yao, huenda ikapatikana sababu ya kuleta shahwa na fitna na mambo mengine yanayoendelea zaidi ya hapo. Maelekezo haya ya dini yetu ya Kiislamu ni mambo ya kimaumbile kabisa, na iko mifano na mingine mnaijua ya watoto ambao ni ndugu, kwa kule kulala pamoja basi wakafanya mambo mabaya wakayaanza katika hali hiyo. Kwa hiyo dini yetu tangu mtoto akiwa mdogo, yuko miaka 10, ndiyo anaanza kusogea kwenye kubalehe balehe pale, anafundishwa mambo haya ili azoee kukaa mbali na tupu, kukaa mbali na mambo ya shahwa, kukaa mbali na mambo ya fitna na mambo yenye mitihani. Wa idafatan ila dhalika fa inna ta'arrud al-atfal fi sigharihim ila at-taharrush al-jinsi min qibali ahadi afrad al-aila au min al-muqarrabin au al-mukallafin bihimayatihim lahu dawrun kabirun fi at-tahawul ila ash-shudud al-jinsi. Tukiongezea hapo, tunaondoka katika nukta hiyo tunakwenda nyingine. Watoto wadogo watakapokuwa wamekuwa exposed, wamepata katika hali ya utoto wao baadhi ya unyanyasaji unaohusu mambo haya ya ngono haya kutoka kwa mmoja katika watu wa familia au kutoka kwa watu wa karibu au kutoka kwa wale ambao wamekalifishwa kuwahami hao watoto na kuwakinga. Ikipatikana unyanyasaji kutoka kwao, basi jambo hili lina nafasi kubwa katika kuwapelekea watoto wakaingia katika mambo ya ushoga au mambo ya usagaji. Watoto huchungwa wasipate madhara hata kutoka kwa watu wa karibu, kwa sababu hawa watu wa karibu wakati mwingine au mara nyingi wanakuwa na mchango wa kuwaharibu watoto.
Elewe vizuri, watu wa karibu wakati mwingine au mara nyingi hutokea kuwaharibu watoto, ima wa kiume au wa kike. Na dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu ni dini ya kimaumbile, ikaweka utaratibu mzuri katika majumba, na nyumba zisiwe na uholela, ikawa anaingia na kutoka mtu yoyote, mjomba, shangazi, babu, kaka yake, mjomba yake, dada yake, sasa mama yake ndiyo huyu. Ikawa nyumba haina utaratibu. Dini yetu ya Kiislamu jambo hili imelikataza, ikaweka mipango kwa masalih mengi sana. Mnaikumbuka nyinyi hadithi ya Uqba ibn Amir anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala iyyakum wad-dukhul ala an-nisa faqala rajulun min al-ansar ya Rasul Allah afara'aita al-hamwa qala al-hamu al-maut. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema jiepusheni na kuingia kwa wanawake. Akasema mtu mmoja kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume wa Allah, je, unasemaje kuhusu mashemegi, wale ndugu wa karibu wa mume? Qala, Mtume akasema alhamu almautu, hao mashemegi hao ndiyo kifo. Angalia maneno aliyoyatoa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalivyofika kwenye kupea kabisa katika kulikataza hili jambo. Hao mashemegi ambao ni ndugu wa karibu wa mume ndiyo kifo na ndiyo hatari zaidi kuingia, pamoja na ukaribu wao. Kwa nini sasa? Al-Imam an-Nawawi katika sharh ya Muslim anasema wa amma qawluhu sallallahu alayhi wasallam alhamu al-maut fama'nahu anna al-khawfa minhu aktharu min ghayrihi والشر يتوقع منه والفتنة أكثر لتمكنه من الوصول إلى المرأة والخلوة من غير أن ينكر عليه بخلاف الأجنبي. Aliposema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mashemegi hao ndiyo kifo, maana yake ni kwamba hofu juu ya huyo shemegi au hao ndugu wa karibu wa mume hao ni kubwa zaidi kuliko kwa wengine, na shari inayotegemewa kutoka kwake ni kubwa zaidi kuliko kwa wengine, na fitna ni kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kule kumakinika kwake na ule wepesi wa kuingia kwa mwanamke na kukaa naye faragha, na kwamba hilo jambo halitazuiwa kwake kuliko kwa watu wa pembeni, watu wa mbali. Ile ingia toka kwa sababu ya ukaribu, mke wa kaka au mtoto wa hivi mara hiki. Kwa hiyo ikawa katika nyumba hakuna mipaka, basi hutokea madhara. Sasa hata watoto hupata unyanyasaji mkubwa kutoka kwa watu wa familia, na hizi ndiyo takwimu ambazo serikali inazitoa. Hata wiki haijakwisha, serikali imetoa takwimu kutoka Januari mpaka Disemba ya mwaka 2021, yani mwaka jana, wakayaandika yale matukio ambayo yamerekodiwa na kuripotiwa ya unyanyasaji hayo, wameorodhesha pale, ulawiti, sijui matukio mangapi, mmeyaona kwenye vyombo vya habari, sijui kitu gani, matukio mangapi, sijui kitu gani. 60% ya matukio haya yametokea majumbani, na asilimia iliyobaki 40 yametokea mashuleni. Kwa hiyo hata majumbani, kutoka kwa wale watu wa karibu, na mnasikia nyinyi, kutoka kwa wale watu wa karibu kuna mtihani mkubwa katika kuwaharibu watoto na kuwavurugia mustakbali wao. Jambo jingine, hadha ويساهم المجتمع بدور كبير في التفشي هذه الظاهرة وقبولها، ويبدأ دور هذا المجتمع في المدارس والجامعات التي تعتبر المصدر الثاني للثقافة الجنسية من بعد الأهل. وقد بدأت هذه المدارس بتغيير سياستها التربوية، وبدأت الأصوات تعلو من أجل تدريس الشذوذ الجنسي في المدارس تحت rayati thaqafati aljinsiya wa haqi at-tifl. Jambo jingine katika nukta hii ni kuhusu jamii na mujtama na nafasi yake katika kulieneza jambo hili la ushoga au jambo hili la usagaji. Na nafasi ya mujtamaa inaanza katika shule na colleges na vyuo vikuu ambavyo huzingatiwa kwamba ni sehemu ya pili sasa ya mtu kupata hizo elimu za mambo ya matendo ya ndoa na vitu kama hivyo baada ya ile ya familia. Na hizi madaris na makoleji haya zimeanza kubadilisha sera zake. Sera nyingi za elimu kwa wale walimu wanafahamu na wanaofuatilia mambo ya elimu, sera nyingi zimeanza kubadilishwa. Nyingine ni kwa maslahi, kwa sababu wakati umesogea na mambo yanayotakiwa kuja ni mambo mapya kuliko yale ya zamani. Lakini sera nyingine zimebadilishwa ili kuendana na hali ya ulimwengu ilivyo, na sauti zimeanza kupazwa zinazotaka yafundishwe mambo yanayohusu matendo ya ndoa na mambo ya afya ya uzazi kwa watoto, chini ya bendera ya kuwafundisha watoto mambo ya afya ya uzazi, lakini pia chini ya bendera ya haki za binadamu na haki za watoto. Hapa pana maelezo mengi sana, lakini sisi tutaje vitu vichache. Huku mashuleni huko, kwanza kuna suala la uangalifu hafifu juu ya watoto, hasa katika shule za boarding ambazo wasimamizi wake hawakujikita katika kuyachunga maadili. Huko mtihani ni mkubwa sana, na walimu wanaofundisha katika shule hizo na wasimamizi hili jambo wanalijua. Kadhalika katika shule zetu hizi za kutwa, mtu kwenda na kurudi, kwa sababu ya uangalizi hafifu, watoto hufanya vitendo vichafu huko huko shule, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, au wanaume kwa wanawake na kuendelea. Na haya ninayoyasema nyinyi kila siku mnayaona, kwa sababu vyombo vya habari sasa hivi viko mikononi mwetu, na video zinazorekodiwa kutoka shule mbalimbali, walimu wanavyohoji watoto, jinsi wanavyofanyiana vitendo vibaya, watoto wa kiume kwa wa kiume, watoto wadogo. Haya nyinyi mnayashuhudia na yapo. Lakini katika nukta hii, jambo jingine ni watoto sasa hivi kufundishwa mambo yanayohusu tendo la ndoa, mambo ya ngono haya, chini ya kivuli cha kwamba wafundishwe afya ya uzazi, waelewe mambo ya dunia yanavyoenda, waweze kujikinga. Wanafundishwa sasa hivi. Lakini pia kuna mabadiliko yamekuja kuhusu sera. Zamani, miaka ya zamani, wazee wanasema mashuleni watoto walikuwa hawachanganyi, wanaume kivyao, wanawake kivyao, hata kama ni darasa moja. Lakini wakati huo ilikuwa madarasa pia ni tofauti. Sera zikabadilika, ikawa sasa wanachanganya kwa darasa moja, lakini hawa kwa upande huu, hawa kwa upande huu. Sera zikabadilika, ikawa lazima wakae pamoja. Wanafunzi waliosoma mashuleni wanajua mwalimu shule za msingi hizi, mwalimu ataingia darasani, madawati wanakaa watu watatu. Akiona wanafunzi wamejitenga, wanaume peke yao na wanawake peke yao, basi wanaume kama wako wengi, mwanamke mmoja akae katikati pale. Kwa nini mmejitenga? Hapana, hapana, tunataka nyinyi msocialize, muingiliane, mjuane. Haya yapo na yametokea na mifano iko na wengine tukiijua. Kama ni katika zile shule za sekondari ambazo kila mwanafunzi anakaa kwenye dawati lake, basi sio mstari huu wanaume watupu, mstari huu wanawake watupu. Lazima kama atakaa mwanaume na mwanamke hapa, mchukue kuna mchanganyiko, kusocialize. Haya yapo na mambo yamesogea huko. Lakini pia sera sasa hivi zimeanza kubadilika, hasa baada ya hizi kelele za haki za binadamu. Sasa hivi Viboko katika mashule huwa vinaondoshwa, na lengo ni kwamba kusiwe na viboko kabisa, na walimu wanaosomesha wanajua kwamba huruhusiwi kumchapa mwanafunzi. Anayeruhusiwa kumchapa mwanafunzi basi ni mkuu wa shule katika shule hiyo, na ana idadi maalum ya viboko, na atarikodi sehemu kwamba amemwadhibu fulani kwa sababu fulani. Sisi hatuungi mkono mambo ya kuchapachapa tu wanafunzi bila sababu, kwa sababu jambo hilo linamkimbiza mwanafunzi, na kuchapa peke yake sio sababu pekee ya kumrekebisha tabia mwanafunzi. Lakini moja katika njia za kutoa marekebisho kwa watoto ni kumchapa. Hutokea akawa mtoto huyu anahitaji kuchapa, na kuchapa kwa kutia adabu kwa mipaka ambayo imewekwa. Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen alipokuwa akisherehesha hadithi ya wachapeni watoto wenu watakapofika miaka 10 wanapoiacha sala, akatoa nasaha kwa wazazi kwamba sio vizuri kuwachapa chapa watoto fimbo za kuwaumiza, mara hili umemchapa, mara sio sawa. Kuchapa kunaruhusiwa katika kuleta adabu. Baada ya maelezo hayo akasema, wa fi hadha alhadithi isharatun ila anna ma dhahaba ilayhi ba'd almutaakhirin mimman yad'una annahum ashabu at-tarbiya min anna as-sighara la yudrabuna fi al-madaris idha ahmalu, ففي هذا الحديث الرد عليهم وهو دليل على بطلان فكرتهم وأنها غير صحيحة، لأن بعض الصغار لا ينفعهم الكلام في الغالب لكن الضرب ينفعهم أكثر. Katika hadithi hii kuna ishara ya kueleza baadhi ya wale waliochelewa ambao wanadai kuhusu haki za watoto na malezi ya watoto kwamba watoto wadogo hawachapwi katika madaris wanapokuwa wamekengeuka. Hadithi hii inawarudi wao na ni dalili ya upotevu wa fikra zao, na kwamba hilo jambo sio sahihi, kwa sababu kuna baadhi ya watoto wadogo mazungumzo peke yake hayawafai, isipokuwa wakati mwingine kichapo kinawafaa kidogo. Sio suala la kuwachapa watoto na kuwaumiza, lakini katika kutia adabu hilo lipo. Sasa nimelitaja mimi jambo hili, nataka kuwathibitishia kwamba sera zinakwenda zikibadilika, kwa sababu mambo haya yalianza katika nchi za magharibi, na mpaka sasa sio tu mwalimu, hata mzazi huruhusiwi kumgusa mtoto kwa jambo lolote lile atakalokuwa amelifanya. Kwa hiyo zinahama kwenda katika mashule, zinahama, zinabadilika baadhi ya sera za kuingiza baadhi ya masomo na mambo ya ngono yazungumzwe, lakini pia zitakuja kuzungumzwa baadaye haki za mtu kuchagua anachotaka, ima awe shoga au awe msagaji, wama ila dhalik. Aqulu ma tasma'un wa billahi at-tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، ndugu zangu katika imani, ukiliacha suala hilo linalohusu malezi ya watoto majumbani, kadhalika mashuleni, liko jambo jingine tumalizie nalo katika mazungumzo yetu haya ya leo, nalo ni miongoni mwa sababu zinazosaidia katika kueneza ushoga kadhalika usagaji. Jambo lenyewe ni vyombo vya habari. Vyombo vya habari sasa hivi vimekuwa vina nafasi kubwa sana katika jamii yetu, na hawa watu wa mambo ya kiutawala wanasema vyombo vya habari vinaweza kuwa ni sehemu katika mihimili ile ya dola kwa sababu ya nafasi yake katika jamii. Vyombo vya habari kwa kiasi kikubwa sana vimelichukua jambo hili la ushoga na kulieneza katika jamii yetu. Kwa mtindo gani? Kule kuibua masala yanayohusu tendo la ndoa kama vile afya ya uzazi, uhuru wa kijinsia na ushoga wenyewe kwenye channel mbalimbali ni kutekeleza ule mpango wa kubadili tamaduni za watu na kuzipenyeza fikra za ushoga na usagaji katika jamii yetu. Na kila kundi katika jamii litapata sehemu yake kulingana na kule lilipoelekea kundi hilo. Katika jamii kuna watoto, kuna vijana, kuna wazee, kuna wanawake, kuna wanaume. Na katika makundi haya yote hutofautiana mapenzi yao na mwelekeo wao. Mkakati ulivyo ni kwamba vyombo vya habari katika kila sehemu vipeleke ujumbe wa ushoga na usagaji, ili kijana, tena sio tu kijana, bali kijana anayependa mwelekeo fulani aipate habari hiyo. Wanawake wanaopenda mwelekeo fulani waipate habari hiyo. Kwa mfano, kuna watu ni wapenzi wa timu za mipira. Fanya utakavyofanya, yeye ni mshabiki wa mpira kufa kupona, humtoi hapo. Ukizungumza mambo ya ndondi hayumo yeye. Ukizungumza mambo ya huku kwenye dini huku hayumo. Ukizungumza mambo ya siasa hayumo kabisa. Sasa ujumbe utamfikiaje? Ujumbe utamfikia katika mpira. Na mnazijua nyinyi timu za mipira ambazo kupitia televisheni zao, kurasa zao za mitandao yao ya kijamii wametangaza ushoga, wakausapoti wa ushoga, wakafanya maandamano, na haikuwa sababu ya wapenzi kuacha kuzishabikia timu hizo kwa sababu ya ushoga. Waliona mambo ya kawaida tu. Ziko timu, watu wa mpira wanajua. Kwa hiyo watu wa mpira watapelekewa huko. Sioni kama ni vizuri kutaja, lakini wale wanaojua washajua timu za mpira gani ambazo mnazishabikia nyinyi huko maulayani huko, ambao sasa zinalishikia bango swala la ushoga. Kwa hiyo katika boxing nako pia kutapelekwa, katika cricket kutapelekwa, katika tamthilia ambazo zimewafitini wengi katika wanawake wa Kiislamu yatapenyezwa maudhui ya ushoga na usagaji katika namna ya utaalamu sana, ili wewe usikasirike kwa haraka, sababu mabadiliko yanakuja kidogo kidogo, sio kwa ghafla. Kadhalika katika movie, ziko movie nyingi tu, waangalia wewe movie ya kivita, lakini imepitishwa maudhui ya ushoga ndani yake. Yapo wataalamu wa mambo haya wenyewe wanajua. Sisi tunatoa tahadhari kwa sababu mambo haya ni ya kimkakati, kila mtu apate nasibu yake, bali hata kwa watoto katuni, hapo ndio pana mtihani mkubwa kabisa. Katuni nazo ambazo zinaoneshwa na watoto wakazishabikia, nazo zina maudhui ya ushoga na usagaji. Niliyazungumza maneno haya sehemu fulani, siku ya pili yake natumiwa klipu cha video cha katuni inayounga mkono ushoga na usagaji. Tena yasemekana baadhi yake huoneshwa katika nchi zetu. Watoto wadogo siku zote mambo haya yanayohusu ngono haya huwa hawashirikishwi. Na nyinyi watu wazima mkiwa mnaangalia mambo yenu, mamuvi yenu ambayo hayana adabu, ikifika sehemu ambayo hayana staha, una remote yako haraka haraka unaondoa, kwa sababu uko na watoto wako waona aibu. Na hili pia lina maelezo yake, hili muda unakwenda sasa. Na wakati wa zamani hizo movie au tamthilia kabla halijaletwa maudhui ambayo ina uchafu ndani yake, inaletwa tahadhari pale, angalizo kwamba maudhui inayofuata sasa hivi iko hivi na hivi.
Wazazi wameshika remote zao wanaondoa pale watoto wasione. Sasa ushoga na usagaji umepelekwa kwenye katuni. Hili lipo wala halipingiki, na ushahidi chungu tele upo, na chaneli za katuni nyingi zinaonesha, watoto wanaona. Kadhalika comedy ambazo wanaume hujifananisha na wanawake, na nyinyi mnawaona hawa wasanii wenu, na hawa hawana huo utaalamu, wao kazi yao ni kuiga. Mhusika ambaye ni mwanaume, wapo wanaojibadilisha wakavaa nguo za kike, wakajiweka kwenye mandhari ya kike, wakachekesha watu wakacheka, au yakatumika mavazi hayo kwa msanii huyo kwa ajili ya kutangaza matangazo ya biashara. Sisi tunaliona ni jambo la kawaida, ni comedy, vichekesho, lakini ni katika mkakati wa kueneza mambo haya ya ushoga na mambo ya ovyo. Kwa hiyo vijana wataona ni mtaa, ni mchezo tu, mwanaume anaweza kuwa kama mwanamke akafanya kile ambacho anaona ni sawa. Lakini pia jambo jingine ni watu maarufu kujitangaza kupitia vyombo vya habari kwamba wao ni mashoga. Hili nalo pia mmeliona na mmelisikia. Kiongozi mkubwa kabisa hizo nchi za magharibi hizi, ambaye yeye ndiye mtu wa maamuzi ya mwisho katika hiyo nchi, anatangaza kwamba yeye ni shoga. Au kiongozi amekwenda kwenye mkutano na viongozi wakuu wenzake kwenye nchi, wakaenda na wenza wao, halafu yeye akaja na mke wake yeye ni mwanaume ambaye ni shoga, halafu akapiga picha waziri wakuu, wakapiga picha wake zao, katika wake zao yule mwanaume naye yupo ni mke wa mmoja katika wale viongozi waliokuja. Hili mmeliona nyinyi. Au wafanyabiashara wakubwa kabisa ambao mtu anaweza kutamani kuwa kama wao kwa mafanikio, pia wanajitangaza kwamba wao ni mashoga. Sasa wewe unaweza kuona kama jambo la kawaida, lakini lile lina athari kubwa sana, kwamba huyu mtu mkubwa, tajiri, ana akili nyingi, pia shoga. Jambo la kawaida hili. Jinsi shaitani anavyoyapamba mambo maovu na kuyaonesha mazuri kwa watu, ikafikia mpaka mtu mzima mwanaume akajitangaza hadharani kwamba yeye ni shoga, na ikawa jambo hilo ni jambo la kumpongeza, la kupigiwa makofi na kufurahiwa na watu wengine. Amefanya vizuri sana. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Hiyo ndiyo kawaida, sheitani kazi yake kupamba jambo la ovyo, mtu akaliona ni jambo la maana kabisa. Wana hawa watu mashoga katika hivi vyombo vya habari wana alama yao ya upinde ule rainbow yenye rangi sita, ile ndio alama yao. Watu wengine wanaivaa, na mimi nasikia, Allah ndio mjuzi zaidi, kwamba hata baadhi ya misahafu imeprintiwa imewekwa rangi ile. Sijui itakuwa ni maneno ya kweli au si ya kweli au rangi tu zimefanana, mimi sijui, Allah ndiye anayejua zaidi. Lakini ukiachilia mbali kwenye matelevisheni huko, kuna mitandao ya kijamii kama blogs, kwenye Twitter, kwenye WhatsApp. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu mitandao ya kijamii ina nguvu, waziri wa habari wa nchi yetu akatoa tahadhari kuwaambia maadmini wa magrupu kwamba jamani, atakayeona kumeingizwa katika kundi lake maudhui ya ushoga aifute haraka, kwa sababu jambo hilo litapelekea watu kueneza ushoga na ni makosa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Mmesikia ni juzi tu hapo amepata upinzani mkali sana kutoka kwa Watanzania wa humu humu na watu wa humu humu Afrika, upinzani mkali kabisa. Wengine ni Waislamu waliokulia, waliozaliwa na Waislamu katika miji ya Kiislamu, wakasema wao wataendelea kuunga mkono hizo haki kwa sababu ni haki yao. Waziri akapata shida sana katika hilo. Wengine kwa sababu za kisiasa wakaingiza jambo lao, wakati mtu anazungumza jambo la maana.
na kuwakumbusha watu sheria, wao wameligeuza na lifanya la siasa, wanamponda. Na wengine katika hawa wenye hii mitandao hii na wenye ma NGO hao tuwajua kwa sababu ya kule kula ndio kunakowahangaisha. Ayuha nnas, maneno yetu yamekuwa marefu sana. Mimi nawaomba wazazi na jamii kwa ujumla, tujitahidi tusiweke katika majumba yetu vitu ambavyo vitaiharibu familia zetu. Mimi nimeuliza swali mara kadhaa. Umenunua chakula ukakipeleka nyumbani kwako, watu wa nyumbani kwako wakala chakula kile wakapata madhara, wakaumwa na matumbo, wakatapika. Kesho ukakinunua chakula kile kile sehemu ile ile ukakipeleka tena, watu wa nyumbani kwako wakapata madhara. Je, utakipeleka tena kesho kutwa na siku nyingine utakipeleka? Au utabadilisha chakula hicho na huenda umwajibishe aliyekuuzia? Au umenunua pasi kwa mfano ukaipeleka nyumbani inarusha, au umenunua jiko la umeme ukalipeleka nyumbani linarusha, utaendelea kuliweka pale nyumbani au utalitoa ulirudishe kule au utafute fundi ili watu wako wasipate madhara? Sasa huo ni upande mmoja wa madhara ya kiwiliwili, lakini mwanadamu sio kiwiliwili peke yake. Fa anta birruhi la biljismi insanun. Kuna upande wa roho, kuna vitu umevipeleka nyumbani kwako, umefunga wifi, umepeleka iPad, kuna matelevision, kuna hiki na kile. Unapimaje madhara wanayoyapata watu wako na watoto wako kwa vitu hivi ulivyovipeleka? Chakula wakiumwa utajua. Je, vitu hivi wewe wapimaje? Bila shaka tunaamini umevipeleka ili watu wako wafaidike. Haya, lakini vina madhara, wanafaidika? Hii ni nasaha kwa wazazi, lakini kwa wamiliki wa vyombo vya habari na wengine ni Waislamu, hili jambo waliangalie sana, wakae watafakari usiku kwamba wewe umetengeneza kituo ukaweka hiki ukaweka kile, alafu yanarushwa maudhui labda ya ngono au yanarushwa maudhui ya miziki na vitu kama hivyo. Je, hutakuwa na nasibu yako kwa Allah? Lakini pia tunawaomba viongozi wetu, kama huyu aliyeanza kukemea na wanaokemea waendelee na sheria zifuatwe, kwa sababu tukiliacha jambo hili madhara yatakuwa makubwa sana. Ayuha nnas, maneno yetu haya tuyafanye kuwa ni sehemu ya tatu ya mfululizo wa maudhui zetu tunazungumza kuhusu ushoga. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.